Tukimsikia Mama Samia anatuambia manake mimi nimepata baraka hii, kwa hivyo na mimi nitagombea tena mwaka 1000. Utatuua mama. Yaani hii miaka 4 tunaona kama miaka 40 iliyobaki. Tena ukienda mitano mingine, basi hapa basi. Ushafahamu hapo utatumaliza. Watanzania hatukubali kabisa. Kwa hivyo maliza miaka 5 yako Mama Samia kwa salama, utupishe, tuongoze nchi, tuirudishe katika uchumi, turudishe kwenye mstari. Kwa Mungu akujalie umalize miaka 10 tayari. Sasa unataka nini tena zaidi hapo? Maliza miaka 5 hii, utupishe CHADEMA. CHADEMA tutakuja kuchukua nchi. Kwa hivyo Mama Samia, umeshindwa uchumi, chama chako hakina dira, hakina vision. Hebu ukiulizwa wewe ghafla umeingia hiyo dira umetunga lini? Mikakati yako uchumi ipi? Mbona hujatueleza? Niacheni nifanye nirekebishe uchumi wote. Tueleze. Mimi uchumi wangu nitaimarisha kilimo, nitaimarisha uvuvi, nitaimarisha ufugaji, nitaimarisha viwanda. Hujaeleza namna gani utaimarisha uchumi wa nchi. Matokeo yake unakwenda kutangaza kuongeza kodi katika miamala ya simu. Hiyo nchi imeshindwa kujiongoza. Halafu nchi ya maskini, ya watu maskini kama hawa. Hii nchi sio kimaskini, tuna ardhi ya kutosha kabisa hii ya kuilisha Tanzania na dunia nzima, lakini haijaguswa wala hamjui vya kuitumia. Chama mchokopo serikali iko madarakani. Tuna ufugaji wa kutisha kwenye ardhi hii, lakini hamjui namna ya kutumia ufugaji huu, ufugaji ule. Tuna bahari, kuna kitoweo cha samaki tungepata cha kutisha na ikamarisha uchumi. Tuna bandari, tuna viwanja vya ndege. Bandari ile inategemea na nchi sita: Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, Malawi, Zambia, zote ziko landlocked, yani hazina bahari hizi, zimepakana na sisi katika sehemu nyingine. Kwa hiyo yale mahitaji yao yote ya bidhaa zao zinatokea Dar es Salaam. Hapa ndio tunapotaka sisi. Kwa hivyo tuna nafasi kubwa sana ya kuimarika kiuchumi. Kwa ile bandari tu ingetulisha sisi, lakini hamjui vya kuitumia. Tuna utalii wa kutisha sisi hapa. Sisi CHADEMA tungekuwa tushasambaza ofisi zetu dunia nzima, Ulaya na kila pale, kutangaza utalii wa Tanzania. Na utalii peke yake basi ungeimarisha, ungeendesha nchi, utalii tu peke yake. Leo mna vitu vyote hivyo, hamna akili, hamjui vya kuvitumia. Matokeo yake mnawakamua maskini bado kwenye miamala hii ndio mnaona ndio njia ya simu, miamala ya simu. Hiyo ndio uchumi huu. Maskini huko mikoani, angalau leo mtu anaumwa Mwanza, ana mtoto wake Dar es Salaam, anamtumia, anataka kutoa pesa, hiyo pesa inakatwa, hata huo ni hicho kinachotakiwa. Mgonjwa anaumwa kwa hospitali, anatuma pesa ya dawa, hiyo pesa hata ya dawa haitimii, inakatwa yote na serikali. Halafu sasa cha kusikitisha ndio pale pale narudi tena, unakusanya kodi, umeongeza kodi kwenye mafuta ya kupikia, umeongeza kodi kwenye mafuta ya gari, diesel, petrol na kila kitu. Sukari bei juu, saruji bei juu, vitu vyote, gesi bei juu, vitu muhimu, yani mahitaji yote Tanzania yamepanda kwa kiwango kikubwa sana. Miaka 6 hujaongeza mishahara ya watu, miaka 6 hujaongeza cheo, hujaongeza watu madaraja, halafu unaongeza kodi, tunaongeza kodi tu. Sasa hizo kodi unazoongeza maana yake nini? Za kwenda kila TRA, angalau basi hizo kodi zingekuwa zinalindwa and then zinanufaisha watu, lakini kodi zinaibiwa. Haya maneno semi mimi, anasema Kassim Majaliwa, Wizara ya Fedha watu wanagawana kama zao.
Waambie.
Wizara ya Fedha watu wanagawana kama fedha zao, hawana ogopi, hawaogopi, wamuogope nani? Wamuogope nani? We bwana, we mama si Mzanzibari tu wewe, tuachie Tanzania tule tunajiwetu hapa. Tufahamu, hawakuogopi wewe, hawana angalau walipokuwepo kina Heche, kina Susan Lyimo, kina Lissu, kina nani, Msigwa nani, walikuwa wakikemeza mle bungeni, wakipiga sauti, wakipaza sauti, wakiogopa. Sasa hivi nani mwenye uthubutu wa kusema mle bungeni? Sasa kwa nini watu wasiibe? Mnawatengenezea mafisadi waongeze ufisadi katika nchi. Mnawafuga, Mama Samia, unafuga wafisadi.